Bwana, kama kawa.
Wema.
Kwema kabisa.
BEKA TITLE bwana amekuwa adimu sana kwenye show kama hizi. Leo tumekuta hapa mzee wangu.
Afu pia hata hivyo show pia nazo zimekuwa adimu, kwa hiyo ikipatikana fursa kama hivi, show kubwa kama hizi za mjini, kwa hiyo inabidi ujitokeze kidogo.
Okay.
Yeah.
Ina maana kuadimika kwa BEKA TITLE kwenye show kibao ni kwamba show zenyewe hazionekani.
Yeah, pia kiukweli kabisa matamasha makubwa, naona watu watanisikia hapa, wataniangalia kwenye TV sehemu zote. Matamasha makubwa yamekuwa adimu sana. Kwa hiyo inapotokea fursa matamasha kama haya lazima wasanii kidogo tujitokeze, kwa sababu EFM ni familia, ETV pia ni familia. So hatuwezi kukaa nyuma nyuma sababu matamasha yamekuwa, unajua msanii ni kuimba, lakini msanii pia ni kufanya show.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo usipofanya show bado yani.
Unaona? Yeah.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa sababu hii ni familia, si mmoja ikabidi nifike hapa Kawe.
Oh yeah.
Yeah.
Haina noma, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye kuimba. Of course anaitwa BEKA TITLE. Ukimuona sema nakwambia ujuage basi show iko hapo, lakini usipomuona ujuage show zimeadimika. Hivi Beka ni miongoni mwa wasanii pia ambao wanazunguka sana mikoani kufanya show?
Mimi nazunguka sana. Mara mwisho nimetoka Ruangwa na kama wiki kama mbili niko mtaani ndio nikapata show hii hapa, ikabidi nije. Huaga nazunguka sana mkoani kwa sababu kwa wenzetu huko mashabiki zetu kuna sehemu burudani haifiki. Kwa hiyo inabidi kidogo hata kama hujapigiwa simu na promoter, tuna arrange wenyewe show, tunaenda tunawapa watu burudani, tunapata riziki, tunarudi.
Eh?
Yeah.
Zinakuwa wanasema zinakuwaga mbaya zile, una arrange mwenyewe unakutoa unakuta mambo sio.
Sio kweli. Tunaandaa, tunapata riziki, pesa ya kutosha, tunalipa ada za watoto, tunalipa majengo ya watu, tunaishi kama kawaida.
Eh?
Inategemea wewe msanii umeandaa vipi na wapi na kunakubalika hiyo sehemu. Siwezi kwenda hadi sehemu ambapo mimi sikubaliki. Kwa hiyo lazima niende sehemu bwana, naandaa hapa 1 2 3 na nitapata watu, sababu BEKA TITLE ana timu. Na timu nyuma najua mimi wapi na wapi nakubalika, watu wananipiga bwana fanya show, natuma timu yangu, nendeni mkakague, angalieni utaratibu, kama kuna utaratibu wa kuandaa show tufanye, ndio kitu ambacho tunakifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa miaka hivi karibuni kale kwa ulalamishi kwamba mimi sina management kamepotea sana sasa hivi.
Yeah.
Ni kwamba wasanii ndo wamejua namna ya kufanya mziki bila management au management zenu ndo hazipo?
Management pia imekuwa ngumu sana, management pia. Sasa hivi msanii bila kujiongeza wewe mwenyewe, management haiwezi kukufuata chumbani. Lazima uonyeshe kazi zako, uonyeshe nguvu zako, ndio management kutafuta.
Yeah.
Yeah.
Sawa, mimi nataka nijue kitu kimoja pia kwa BEKA TITLE. Beka ni miongoni mwa msanii ambaye ni wa kitambo, ni wa katikati, ni wa sasa hivi. Mimi nataka nijue tofauti wa kipindi kile hapo katikati na sasa hivi ambapo tupo.
Utofauti ni mkubwa, nimebadilika sana, nimechange sana lifestyle, hadi ukiangalia pia kwenye uimbaji ukitofautisha na miaka mitatu, minne, mitano nyuma iliyopita. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kwenye zile shughuli za makundi makundi hatuzi.
Ya makundi yapo, lakini tumepeana nafasi kwamba muda huu wa kutoa solo, muda huu wa kutoa kundi, yani hivyo tumepeana nafasi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi kuna watu wanakuambia maybe mabifu yanachangamsha game. Wengine wanakuambia ni mbaya hiyo. BEKA TITLE uko pande gani hapo?
Hiyo mbaya, mimi sifagilii mabifu hayana mpango. Timu kama haya, timu nani, timu nani, ndo mambo haya mabifu hayatakiwi. Wenzetu Amerika ukisikia mtu ana bifu watu wanauana ujue. Tushukuru Mungu sisi Bongo kwa tumiliki silaha kinyume na, lakini Amerika tuko South Africa ngo tushauana watu wengi. Yaani hata hapa kwenye show tungekuwa tuko Ulaya watu washauana hapa. Kutokana na Bongo nzuri kwa bifu hazina sisi za kibiashara. Marekani hakuna bifu ya biashara. Kule ndo ulipo mziki yote duniani, hamna bifu ya biashara. Mtu akiona bifu ana bifu kweli na kushuti na kuua. Kwa hiyo mimi naona mambo ya bifu Bongo hayana mpango. Tufanye kazi, tusapotiane, mtu anayefanya vizuri apewe support ili tuweze kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Mziki wetu ndo kwanza bado mchanga unakuwa. Kwa hiyo tukiendekeza sana bifu, mziki utaishia hapa hapa. Tupeane support. Wewe umepata channel, wape wenzio nao kidogo wapenye. Yeah.
Beka sio mtu wa trending sana mitandaoni. Kwa nini?
Sifagilii trend kwanza, zinashusha zinampandisha, ndio maana waga sizifuatilii kabisa na wala sina time nazo. Labda trending labda ije tu yenyewe nifuate mimi kama mimi from nowhere, yani kwamba ije tu ile kiki ije kwangu, lakini kutengeneza kiki kukaa kuichora siwezi.
Okay. Beka nami sana kwenye mziki mzuri. Ni miongoni mwa wasanii ambao always wanafanya vizuri zaidi kwenye mziki mzuri.
Yeah.
Nadra sana kumkuta BEKA TITLE ovyo ovyo mitandaoni. Hiyo siri ni kwamba ipo tu au ni namna ambavyo umejiweka hivyo?
Namna ambavyo nimejiweka huaga sipendagi. Kwanza nikiwa sina kitu cha muhimu cha kupost siwezi kupost, sababu Instagram ina mambo mengi. Naweza nikapost jambo la kawaida watu wengine wakacomment upumbavu. Kwa Kwa hiyo huwaga niko makini sana. Kama hivi niko kwenye KomaaConsert, kuna show nitapost, utaona nimepost. Lakini sometimes niko sehemu na kula bata, kuna account zangu za kulia bata huko na posti huko. Lakini kwenye masuala yangu ya kazi waga niko straight, afu niko serious, waga sitakagi masiala kabisa.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio kinafanya mpaka BEKA TITLE aadimike sana hata kwenye ma interview kama hivi mpaka umbahatishe.
Mpaka kama hivi yani unabidi ujiheshimu, ujijue wewe ni nani.
Okay. Sio kwamba labda mtu watu wasipokusikia
So kweli. Ukuona mara nyingi nyingi wanakusahau. Mbona Darasa haonekani kila sehemu? Ni msanii ambaye namkubali Darasa CMG, ni msanii ambaye huwezi kumuonaona bila sehemu sehemu, ndio kama mimi nilivyo.
yeah, afanye ma interview.
Nikiwa sina mchongo nakuwa niko home. Nikiwa nina mchongo utaniona. Ndio kama hivi.
Kwa akionekana Beka ujue kuna mchongo.
Kuna mchongo, weza kuna show, kuna interview, kuna nini, kuna kitu chochote kikubwa cha muhimu. Yeah.
Beka anachora sana unajua.
Kabisa.
Hivi ni biashara ile kumwandikia mtu?
Yeah, ni biashara pia.
Ulalamishi wa pale katikati kwamba watu walipi vipi?
Siwaandikia watu mara kwa mara, afu mara chache sana. Na mara nisijai kulipwa kwenye kumwandikia mtu nyimbo. Labda mtu akipenda nimwandikie nitamwandikia, lakini sieki sana kama ni biashara yangu, kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nachora mwenyewe. Mtu akisema bwana Beka nichoree, nitamchorea. Yaani kwamba nishachorea wasanii kibao. Kwa hiyo naweza nikasema
Kuna zile timu zile, hii timu Kinondoni, hii timu Temeke, hii timu sasa hivi zimepungua zile.
ya zile
Kinondoni vipi? Mmekwama wapi?
Kinondoni tupo kama hivi tunawakilisha. Kwa hiyo naweza nikasema ujue bwana, kila kitu kina muda wake, na Kinondoni waga ipo miaka yote. Watoto watakuja, watapanda, watashuka, lakini Kinondoni ipo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Kinondoni ni baba. Baba wa wilaya zote kwanza. Kinondoni ndo kila kitu kipo Kinondoni.
Yeah.
KomaaConsert yenyewe iko chini ya Kinondoni, leo tuko Kawe Tanganyika Packers. Hii ni Kinondoni. Kwa hiyo unaweza Kinondoni sio mchezo.
Yeah.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Bwana mimi nawapenda sana, wafuatilie muziki wangu BEKA TITLE. Hivyo yani.